Haya, kumekucha, kumekucha tena, ni makala nzuri kabisa ninayokuletea ndani ya muda huu. Ni baada ya rais wa heshima wa timu ya Simba Sports Club anayejulikana kwa jina ya MOHAMED DEWJI, yani Mo, baada ya kutoridhika na kiwango cha mastreka au wachezaji ambao wamefanyiwa usajili kwenye dirisha dogo, ameamua sasa mwenyewe kutinga miguu yake kambini na kuanza kufukuzia saini za wachezaji au mastreka vitasa, mastreka hatari ambao wanasumbua, ambao hawashikiki. MOHAMED DEWJI baada ya Simba kukaa kwenye kuifukuzia nafasi ya pili, nafasi ambayo ipo kwenye bato kubwa kweli kweli, MOHAMED DEWJI ameamua mwenyewe kutia miguu yake kunako timu ya Power Dynamo nchini Zambia ili kuweza kuitafuta saini ya striker hatari anaitwa Eli Andboyeli ambaye anachezea kunako timu ya Power Dynamo katika ligi ya Zambia. Yeli Andboyeli ni striker ambaye amewahi cheza na Simba hasa katika msimu huu wakati wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, na ndiye aliyefunga magoli mawili wakati Simba imekutana na timu ya Power Dynamo katika mji wa Lusaka, Zambia, na baadaye Simba ikayasawazisha yale magoli kupitia mchezaji mahiri ambaye amejitwalia umaarufu mkubwa katika ligi ya Tanzania na amesababisha mafanikio makubwa ndani ya timu ya Simba, anaitwa Mwamba wa Lusaka au Clatous Chota Chama. Lakini baada ya marudiano ambayo yalifanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, timu ya Power Dynamo iliibuka tena na sare nyingine dhidi ya Simba Sports Club ya goli 1-1, goli ambalo lilifungwa na huyu striker hatari, mashine ya magoli Yeli Andboyeli, aliipa timu yake ya Power Dynamo goli, lakini pia Simba na wenyewe wakafunga goli, ikawa sare ya 1-1, ambapo Power Dynamo waliondolewa kwa kanuni. MOHAMED DEWJI, rais wa heshima na mwekezaji ndani ya Simba Sports Club, ameamua sasa mwenyewe kuzama mfukoni na kuvunja kibubu kwenda pale Lusaka, Zambia, kuweza kutafuta saini ya striker huyu ili kumhamishia kunako viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo Simba bado ipo kwenye mchakato wa kuimarisha safu ya ushambuliaji. Ndio maana rais wa heshima, mpenda soka huyu, mpenda Simba, ameamua mwenyewe kuingia mtaa kwa mtaa na kiunga kwa kiunga, nchi kwa nchi, kwa ajili ya kutafuta wachezaji hatari ili kuimarisha kikosi cha Simba Sports Club.